Tuna kila sababu ya kuweza kumtukuza Mungu wetu. Tumemhudumia Mungu wetu kwa njia ya sifa, lakini sasa tunaenda kulipokea neno la uzima. Haleluya, haleluya! Wanaume, wanaume, mwanaume ni nani? Mwanaume ni nani? Haleluya! Jamani, ni mabesi hayo, eh? Sitaki kuwataja na wanawake ni nani, naona hizo sauti za kwanza zikitoka zetu zitakuwa chini. Sasa sitaki kidogo niende huko. Haleluya! Lakini mtambue na sisi tumepewa makoo ya sauti namba 4 na kuendelea. Haleluya, haleluya! Basi tunaenda na wakati, nisipoteze muda. Leo ni siku kuu ya CMF. Kama ni mgeni, leo ni sikukuu ya wanaume, siku yetu tunajimwaga mwaga. Ndio maana hata leo tukasema tunakaa peke yetu, wenye wake zetu sema mama kaa kule, leo nakaa peke yangu na CMF wenzangu. Bwana Yesu asiwe. Huduma zote mambo ni mazuri. Amen. Si mmeona wenyewe? Haleluya! Basi hata vigelegele kina mama jamani. Haleluya! Basi andaa moyo wako sasa, tega sikio lako. Ningependa kuwa na utulivu. Mashemasi watoto kule wadhibitini, kama natoka basi nzuri, lakini ni vizuri sana wakati Bwana ananena nawe, ananena nasi, utulie pale ulipo, pokee na daftari lako kwa ajili ya kuandika notes, andika notes. Kuna chombo kizuri sana ambacho Bwana amekiandaa leo, chombo cha CMF. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Basi nitaenda kuomba kwa ajili ya neno, na baada hapo kwa heshima nitamkaribisha mtumishi wa Mungu ambaye ameandaliwa siku ya leo. Amen. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai, tunalibariki Baba na kulitukuza jina lako. Tunasema asante kwa ajili ya upendo wako Mfalme. Baba, neema, uhai na uzima na afya njema ambayo umempa kila mmoja ni ishara mojawapo Baba ya udhihirisho wa upendo wako kwa kila mmoja Mfalme. Wako wengi ambao wametamani siku hii Mfalme, wengine wako mahospitalini, wengine majumbani, wengine kwenye vifungo, wengine kwenye vita, hawana amani. Lakini tuseme nini mbele zako Mfalme? Tuna kila sababu ya kuweza kurejeshea sifa na utukufu kwa ajili ya wema wako. Sante Baba kwa ajili ya yote iliyopita, pia alikuwa kwa ajili ya sifa na utukufu wa jina lako, lakini wakati ni wakati muhimu ambao Baba unaenda kunena na kila mmoja. Unalituma neno lako Bwana likapate kutimiza makusudi yako. Baba, naamini neno lako na makusudi kwa ajili ya kila mmoja ambaye umemwezesha kufika chini ya dari hili Mfalme. Nami Baba namsogeza mtumishi wako ambaye naenda kumtumia kama chombo. Baba, naamini tunakumvuvia kwa Roho wako Mtakatifu, utamtumia Baba sawa sana mapenzi yako kwa uongozi wa Roho wako Mtakatifu. Tukalipokee neno lako Mfalme, na kama neno lako linavyosema kwamba tusiwe tuwasikiaji bali watendaji neno lako la uzima. Hivyo naamini kwa uongozi wa Roho Mtakatifu kila mmoja tutaenda kumhudumia Baba, kama ni kutuonya, kama ni kutuongoza, kama ni kufundisha, ukafanya sasa na mapenzi yako. Nami naalika uwepo wako wa Roho Mtakatifu akapate kutawala mahali hapa, nikikemea hila zote mbaya za adui, hali ya mawazo, mtawanyiko, usingizi, vurugu za kila namna, ninazikemea katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Bali Baba, endelea kutamalaki nasi tukiacha yote mikononi mwako, ni katika jina la Yesu Kristo, amen. Hebu mshangilie Bwana wakati mtumishi wa Mungu anakuja. Haleluya, haleluya.
Bwana Yesu asifiwe sana. Basi binafsi yangu namshukuru sana Mungu kwa kupata nafasi ya kusimama mbele yenu asubuhi ya leo. Lakini pia ninayo furaha sana, na nina furaha kwa sababu wanaume tulisema kwamba tukutane mwezi wa 5. Lakini mundani kitazama kuna wenzetu wana furaha zaidi WWK. Maana tulivyotangaza wao nao wakawa nyuma yetu wakasema wao mwezi wa 5 tuwasubiria kwa hamu. Hata jana saa 11 washatuamsha kwamba wanaume siku yenu kesho. Kwa hiyo mimi hapa mbele yenu ndugu zangu nina furaha sana kwa sababu siku yetu imefika. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi tutakwenda kuyasikiliza maneno ya Mungu. Sasa somo la leo lina kichwa kinachosema mwanaume mfano na utukufu wa Mungu. Mwanaume mfano na utukufu wa Mungu. Sasa nitamuomba mwanaume mmoja CMF anisomee ile Wakorintho wa kwanza sura ya 11 mstari wa 7b. Ile andiko letu ambalo tunalitumia, Wakorinto wa kwanza sura ya 11 mstari wa 7b. Sasa kasema hata kwa kichwa. Mwanaume mmoja hapo anisaidie.
Mstari wa 7.
7b. 7b.
7b. Kwa sababu yeye ni mfano na utukufu wa Mungu.
Ndio. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa tumeona hapo kwenye maneno ya Mungu yakizungumza kwamba huyu mwanaume ni mfano na utukufu wa Mungu. Sasa wakati mwingine CMF tumepata changamoto kidogo pale ambapo tunatamka, hata leo tumetamka mara nyingi sana kwamba mwanaume ni mfano na utukufu wa Mungu. Lakini hao WWK wanajiuliza, hawa wanaume wanamaanisha nini kusema kwamba mwanaume ni mfano na utukufu wa Mungu? Inawezekana hata baadhi yetu majumbani wake zetu wametuhoji kwamba nyewe wanaume mwamaanisha nini kusema kwamba nyewe ni mfano na utukufu wa Mungu? Sasa leo WWK tunakwenda kuyajibu maswali yenu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana tukasema kwamba leo kama CMF tutakwenda kujifunza somo linalosema mwanaume mfano na utukufu wa Mungu. Sasa lengo la hili somo tunaojifunza lina malengo matano. Na hili lengo la hili somo ni kumrudisha mwanaume kwenye nafasi yake halisi katika maeneo matano nitayataja. Huwa wanaume tunajua wanafanya vizuri, lakini tunataka wanaume warudi katika nafasi zao halisi katika maeneo matano. Eneo la kwanza ambalo tunataka huyu mwanaume arudi katika nafasi yake halisi ni upande wa kiroho. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunatamani wanaume warudi katika nafasi yao halisi katika eneo la kiroho. Tunajua ndugu zangu CMF kwamba tunafanya vizuri, lakini tunatamani katika eneo la kiroho tuongezeke, tufanye vizuri zaidi. Hata upande wa maombi, kama ni maombi, tunatamani CMF tuongezeke katika eneo la maombi, tufanye vizuri zaidi katika maombi. Unajua wakati mwingine hata kule majumbani kwetu mke anaweza akaugua, kaumwa, kakufata, bwana, mi kichwa cha niuma, mi tumbo la niuma. Sasa kabla harakati za hospitali hazijaendelea, tunatamani kila CMF, kila mwanaume awe na uwezo wa kumwekea mkono kwanza. Bwana Yesu asifiwe sana. Na tunajua tukifanya hivyo, tukiweka mkono kwa upendo, ile tu kuweka mkono tu kisaikolojia, yule mwanamke anaona kwamba huyu mume wangu ananiombea, ndugu zangu atapona. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hilo muhimu sana. Lakini lengo la pili ni kumrudisha mwanaume kwenye nafasi yake halisi katika familia. Ndugu zangu CMF, mimi sisemi kwamba tunafanya vibaya, tunafanya vizuri vizuri sana. Lakini leo tunachotaka au tunachokitamani, ajenda yetu ya mwaka huu ya CMF ni kwamba sisi wanaume wote tufanye vizuri zaidi katika eneo la familia. Wote hapa ni mashahidi. Zikiitishwa semina za ndoa hapa, wanaume hali yetu inakuwa ngumu, tunakuwa katika hali ngumu, maana vimemo vikaratasi ni vingi sana vinavyoulizia ulizia habari zetu kwamba hapo najua hawa alinifinya jana, huyu bwana hakufanya hivi. Sasa lengo la hili somo au ajenda yetu CMF mwaka huu ni kuhakikisha kwamba sisi wanaume wote tunafanya vizuri katika eneo la familia. Lengo la tatu la hili somo ndugu zangu ni kumrudisha mwanaume katika nafasi yake halisi kijamii. Kule tunakofanya kazi, majirani zetu, watu wakinitazama mimi Dani pale ninapofanya kazi, majirani zangu wakinitazama, wakiniangalia jinsi ninavyofanya vitu vyangu, ninavyotenda mambo yangu, waseme hakika huyu Dani ni mfano na utukufu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini lengo la nne la somo letu la leo ni kumrudisha mwanaume kwenye nafasi yake halisi katika kanisa. Mimi sisemi kama tunafanya vibaya, tunafanya vizuri, ila ajenda yetu CMF, hata ukiangalia na mpango mkakati wetu, tuna mambo mengi tunataka tufanye vizuri zaidi katika eneo la kanisa. Yumkini hata wanaume wengine wa Tanzania nzima waseme twende pale Miracle tukajifunze kupitia wale kwa namna ambayo tutafanya vizuri. Hata wachungaji wetu wakitutazama, yani tusiwe na haja ya kuminyana kusema, wenyewe waseme hakika wa CMF ni mfano na utukufu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lengo la tano la hili somo ni kumrudisha mwanaume katika nafasi yake halisi kwenye huduma. Yaani sisi CMF ajenda yetu Ni kuhakikisha wanaume wote tunashiriki kwenye huduma. Maana tunajua Mungu ametoa karama na vipawa mbalimbali. Tukishaokoka, tukishajazwa Roho Mtakatifu, Mungu anaachilia karama, anaachilia vipawa, anaachilia huduma. Sasa tunachokitamani mwaka huu sisi CMF wote, kila mwanaume awepo kwenye huduma fulani, wenye kusifu wawepo kwenye kusifu, wa kwenye praise wawepo, kwenye kwaya wawepo, kwenye uinjilisti wawepo, umisheni, walimu, kila eneo. Tunatamani kila mwanaume ajumuike katika eneo fulani, ili hata kanisa wakitazama, hata akina mama wakituangalia, waseme hakika mwanaume ni mfano na utukufu wa Mungu. Sasa niwarudishe nyuma kidogo, ndugu zangu. Turudi nyuma kidogo, tutazame uumbaji wa mwanaume na kusudi lake. Mwangalie mwanaume alivyoumbwa na kusudi ilikuwa ni nini. Naomba msomaji wangu nisomee kile kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari ule wa 26 na 27. Alafu kishamaliza hapo utanisomea tena Mwanzo sura ya pili mstari wa 15.
Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26 na 27. Biblia inasema, Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale na wanyama na nchi yote pia, na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi. Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba, mwanamume na mwanamke aliwaumba. Sura ya pili mstari wa 15. Bwana Mungu akamtwaa huyo mtu akamweka katika bustani ya Edeni ailime na kuitunza.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Tumesoma maandiko mawili, tumeona Mungu alivyomuumba mwanadamu. Ile Mwanzo 1 sura 26 na 27 inaeleza vizuri sana. Mungu akasema na tumfanye mtu kwa mfano wetu ili akatawale samaki wa baharini, ndege wa angani na viumbe vyote. Lakini sura ya pili mstari wa 15 Biblia inaeleza kwamba Mungu akamuumba mtu alafu akamuweka kwenye bustani ya Edeni ili ailime na kuitunza. Sasa wote hapa tutakubaliana kwamba katika uumbaji wa Mungu alianza kuumba mwanaume kwanza. Wote tunakubaliana. Hawa baadaye alikuja akatoka kwenye ubavu wa mwanaume naye akawepo. Lakini wa kwanza kuumbwa ni mwanaume. Sasa nataka tuangalie Mungu alipomuumba mwanaume kuna vitu vinne ambavyo alimpa. Yaani wanaume hatukuumbwa tu hovyo hovyo tu. Mungu aliweka vitu vinne ndani yetu. Kitu cha kwanza ambacho Mungu alipomuumba mwanaume alikiweka, aliweka kusudi. Aliweka kusudi. Ndio maana ile Mwanzo tulioisoma sura ya kwanza mstari wa 26 Biblia inasema Mungu akasema na tumfanye mtu kwa mfano wetu na sura yetu. Sasa swali linakuja, ili iweje? Mungu anajibu, anasema ili akatawale samaki wa baharini, ndege wa angani, wadudu watambaao, wanyama wa porini na vitu vyote. Kwa tukiangalia hapo kusudi la kuumba kwa mwanaume ilikuwa ni kutawala. Bwana Yesu asifiwe sana. Kutawala mazingira yanayomzunguka na si mazingira ya mtawale yeye. Kwa hiyo ndio jambo la kwanza ambalo Mungu aliweka ndani ya mwanaume. Lakini jambo la pili ambalo Mungu aliweka kwa huyu mwanaume, Mungu aliweka mamlaka. Wanaume wenzangu, Mungu alitupa mamlaka. Ile Mwanzo inaeleza vizuri, anasema nimemuumba huyu ili akatawale. Ina maana pale ametupa mamlaka, maana huwezi kutawala bila mamlaka. Kwa Mungu akaweka mamlaka ndani yetu. Lakini jambo la tatu ambalo Mungu alitupa, ambalo linalo ni muhimu sana, Mungu alimpa mwanaume wajibu, au kwa lugha rahisi alimpa kazi. Tumesoma tumeona pale Mwanzo 2 sura ya 15. Biblia inaeleza kwamba Mungu akamweka huyo mtu kwenye bustani ili ailime na kuitunza. Kwa Adamu alipewa kazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana mimi nasisitiza kwamba wanaume wenzangu, kazi ni muhimu sana. Na tukizungumza kazi hatumaanishi kwamba kazi za kuajiriwa, kazi za mikono zitaweza kuingizia kipato yoyote ile. Lakini wanaume wenzangu, tusikae bila kazi, maana Mungu alipomuumba mwanaume alimpa kazi. Yaani Adamu alikuwa akiamka asubuhi ana majukumu. Sasa mimi sielewi vizuri, sio mwana theolojia, lakini hata wakati Hawa anadanganywa, Adamu hakuwepo. Alikuwa wapi? Nina mashaka alikuwa kaenda kazini. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu Adamu alikuwa mtu wa kazi. Kwa hata sisi ndugu zangu tujifunze wanaume, Mungu ametupa wajibu ambao ni kazi. Jambo la nne ambalo Mungu aliweka ndani ya mwanaume, Mungu alimpa utukufu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwanaume alipewa utukufu. Ndio maana tukasoma ile Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26. Ukiona ukisoma huko nyuma utakuta Mungu anaumba vitu mbalimbali. Anaumba ndege, sema ndege wawe, ndege hao. Anaumba wanyama, anatamka tu, wanakuwa.
Anaumba mito, anatamka tu vinakuwa. Manyangumi na ukubwa wao Mungu alitamka tu yakawa. Lakini alipofika kwa mwanadamu au mwanaume huyu ambaye ndio wa kwanza kuumbwa, Mungu akasema hapana. Akatulia kwanza, akashauriana. Biblia inasema akasema Mungu, na tumfanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ina maana mwanaume aliumbwa kwa mfano na sura ya Mungu. Ndio maana hata leo sisi tunasimama tunatembea kifua mbele tukiwaambia WWK kwamba sisi ni mfano na utukufu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kuna mambo yalitokea. Adamu alipewa vitu vinne, lakini tunajua kupitia mwanamke Adamu akakosa, akafanya makosa, akatenda dhambi. Alipofanya dhambi Mungu akasirika sana, maana Mungu hapendi dhambi, akachukia. Binadamu umefanya nini? Wewe nimekupa kila kitu, nimekupa utukufu, nimekupa mamlaka, nimekupa wajibu, nimekupa kusudi. Sasa umefanya kitu gani? Adamu, unajua huyu mwanamke ulionipa ndo amenikosesha. Mwambie hamna, usimsingizie mwenzako. Haya majukumu nilikupa wewe. Kwa Mungu akasirika sana, akamfukuza, ambia Adamu toka, nenda. Kwa hiyo Adamu alipofukuzwa, maskini, hivi vitu vinne akavipoteza. Akapoteza kusudi Adamu. Adamu akapoteza ile mamlaka. Inawezekana hapo mwanzo alikuwa akiwaambia nani, simba, we simba njoo hapa. Simba anakuja analala tu. We simba nenda, anaenda. Lakini Adamu alipoteza mamlaka, simba kawa adui. Akimuita tena simba, sio simba wa zamani, simba atakamla, amwona Adamu kitoweo. Kwa hiyo Adamu akaa katika hali ya unyonge. Ile kazi ambayo Mungu alimpa akaipoteza, akawa hana kazi. Ule utukufu ambao alikuwa nao Adamu akaupoteza, akawa hana tena utukufu. Sasa sijui, inawezekana Adamu labda alimfuata Mungu kwamba Mungu, najua ulinipa kazi, ukanipa na huyu mke nimlishe, nimtunze kwa hii kazi ya kulimalima hii bustani ya Edeni. Sasa umenifukuza kwenye bustani, nitaishije? Mimi sijui. Lakini inawezekana Mungu akamwambia Adamu, anatoka, nenda huko, wewe utaishi kwa kuteseka. Miba itaoza kwenye ardhi, utalima, utakula kwa jasho, kitu ambacho hakikuwepo awali. Awali Adamu alikuwa hali kwa jasho, lakini ashamkosea Mungu, amwambia utakula kwa jasho, maisha yako yatakuwa ya mateso, chakula chako utakipata kwa shida sana Adamu. Basi Adamu akatoka.